Mzamiru Yasini na Kapombe kaja. Je, unataka Zimbwe na Shabalala. Sasa unategemea kocha kama alitaka kuwaingiza wachezaji walioanza kule Misri, unategemea akija hapo unataka afanyeje? Ni lazima walete hawa ambao alikuwa sio mapendekezo yake. Na maana kocha mpaka nawaweka wale wachezaji waliocheza Misri, ina maana alitafakari, kwa sababu vilabu vyetu hawa wachezaji wote hakuna waliosajiliwa ndani ya timu ya taifa, wote wanatoka kwenye vilabu. Kwa hiyo kocha yeye kila mechi aliyokuwa wanacheza vilabu alikuwa anamwangalia kwamba yule ananifaa, yule ananifaa, yule ananifaa, yule ananifaa. Sasa kama ameshachagua wachezaji, ameshawaleta kwenye timu ya taifa, wewe unatoka nyumbani kwako unakuja hapo unasema mchezaji huyu na mchezaji lazima acheze. Na mimi nikwambie ukweli, timu nchi yetu ya Tanzania, kocha anaambiwa kabisa nataka mchezaji fulani katika mechi hiyo ni lazima acheze. Ukitaka kukaa kwenye yani ukae kwenye hii timu ni lazima mchezaji na fulani nilokupangia mimi ni lazima acheze. Na wewe kocha, kwa sababu unatetea ugali wako, wewe unaamua kuwapanga, ndo matokeo yake sasa akija kupatikana matokeo kama haya, watu sasa wanaanza kumvimbia na kumtolea mapovu kocha. Mimi siwezi kumtolea kocha mapovu viongozi wetu.
Lakini unaposema kocha kuwaita kwa wachezaji Shomari Kapombe pamoja na Zimbwe Junior Mohamed Hussein Shabalala, lakini tuliona mchezo wa Simba dhidi ya Horoya, alikaa na watu hao wawili wakaongea nao. Pale ndipo sababu zilipoanza kwamba Shabalala na Kapombe na wahitaji.
Ni kwa nini kule Misri hakuwachukua? Kwa sababu hii mechi ya leo ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni muhimu. Ina maana tungeshinda mechi hii. Kama kweli walikuwa wanaongea Mzamiru pamoja na Kapombe kwamba lazima waitwe kwenye timu ya taifa, basi hata Misri wangeenda naye, wangemwacha kocha kwanza amalize mechi yake hii muhimu, ambayo mechi hii ndio ilikuwa muhimu kweli kweli. Ina maana mechi hii leo tungeshinda, ina maana tulikuwa tuna uhakika wa kusonga mbele au kuchukua tiketi, kwa sababu tulikuwa tunahitaji pointi ngapi? Tulikuwa tunahitaji pointi 4 ili pointi 4, pointi 4. Ina maana tungeshinda mchezo huu, ina maana tungekuwa tunadaiwa pointi hii moja, na Anaija yule alikuwa anakuja hapa hapa, yule tungetoa hata sare, ina maana tungefuzu. Viongozi wetu tunaona kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anajitahidi sana, anatoa hamasa, mkishinda mechi hiyo au yani kila goli inanunua milioni 10. Mkifuzu kuchukua tiketi ile ya kucheza AFCON milioni 500. Unataka mama afanyeje? Mpaka leo uwanja hili hapa ana leo waulize kama kuna mtu ametoka kiingilio. Mtu ametoka huko kwa nauli yake amekuja hapa, anakuja kuingia free. Uwanja 60,000 watu wanaingia humu, lakini mama akasema bure. Sasa unataka mama afanyeje? Mimi bwana, kwamba kufungwa kwa timu ya taifa, mimi kwangu silalamiki hata kidogo, ila nikiwa kama Mtanzania nilitoka nyumbani kwa nakuja kuzitafuta pointi 3 muhimu, lazima niumie kwa sababu sare, kufungwa kubaya, kwa sababu ushapoteza gepu kubwa sana. Hivi sasa hivi tuna pointi ngapi? Tumebakia pointi 4 pale pale. Huyu naye tulikuwa tunacheza naye ana pointi 4. Mechi inayokuja tunakuja kuchana hivi, huyu akija kucheza, akija kushinda tena anakuwa na pointi 7. Baba, tutachukua kweli tiketi? Tutachukua tiketi kweli ya kufuzu kweli AFCON kweli? Ina maana kila siku miaka nenda rudi tutakuwa watu wa kusindikizana. Watu wanajitolea kama hivyo, wanakuja uwanjani, uwanja chupu chupu ujae. Watu wanatoka nyumbani, watu wanasema ngoja twende tukaisupport timu. Haya, watu wanakuja kwa wingi kama hivi. Haya, timu imefungwa hivi, siku ya pili yako unafikiri kuna mtu utamleta tena hapa? Wewe utamtu. Kama unavyojua nchi yetu imejaa Simba na Yanga. Sasa kila mmoja akishaona matokeo kama haya, mechi inayofuata mkuta Haji, mwisho wa siku timu inakuja inacheza peke yake. Mwisho wa siku Watanzania watu wanasema kwamba Watanzania waisusa timu, kumbe hapana. Hivi nani anayependa kuume? Nani anayependa kurudi mikono ikiwa nyuma?
Wewe unahisi Tanzania tumefeli wapi labda katika mchezo huu wa leo?
Baba, mimi sipendi kurudia rudia kama matangazo hafifu. Nasema, narudia tena. Nasema viongozi wetu wanawaingilia makocha kupanga majukumu. Kama umemleta kocha umemwachia timu, wewe kaa pembeni, haina sababu tena kuja kumpangia majukumu. Haya majukumu shamwachia kocha. Bwana, tumetoka kuzungumza hapa. Kwa hamna cha kumlaumu kocha, walaumiwa viongozi wetu ambao wanamuingilia kocha majukumu yake. Mimi yani mimi lawama zote nazitupa kwa viongozi kwamba kwa nini wanamuingilia kocha. Mimi kocha simlaumu. Mwisho wa siku utakuja kumtimua. Yani kila siku tutakuwa tunafukuza makocha, kaletwa huyu, kaleta yule, kaleta. Moja kati ya mtu ambaye alijitahidi kuleta makocha nani, rais mstaafu Kikwete alijitahidi kuleta makocha, nenda rudi nenda rudi, lakini tuko pale pale. Lakini shida iko hapa, kocha anaingiliwa majukumu yake, full stop. Yeah, bwana poa poa.
Shukrani, shukrani.
Umemwachia kikosi, basi wewe mwachie. Na ndio maana kuna msemo mmoja ulikuwa unasema hapa kwamba matokeo yoyote atakayopatikana basi hakuna kumuingilia kocha, tumwache kocha afanye kazi yake tu, mwanzo mpaka mwisho, na kama ataboronga basi asilaumiwe kutokana na nini kaachiwa timu. Lakini unajua nchi yetu hii bwana imejaa sana Usimba na Yanga. Unajua timu moja ikijaza wachezaji kutoka ubavu mmoja, hao upande wa pili kama anakuwa kama analalamika kwamba kwa nini timu ile imejaza wachezaji ubavu mmoja. Mwisho wa siku sasa tunachukua na wale upande wa pili, unakuja unawajaza huku, wanakuambia wewe Wanasema kama mzani ubalance. Kumbe hapo sasa usemi kwamba mzani umebalance, kumbe unakuja kumharibu. Sasa hapa kijumla mimi siwezi kumlaumu kocha moja kwa moja, maana naona asilimia kubwa ya watu wengi mapopo na watoka wanamlaumu kocha. Kocha hakuna cha kulaumiwa, kocha kaingiliwa majukumu. Hata wewe mwenyewe nyumbani kwako uko na familia, ulikuwa unaiongoza familia yako vizuri kabisa. Mwisho wa siku watu wanakuja kukuingilia, wewe unafikiri tena utaongoza tena familia vile ulivyokuwa unataka wewe. Kwa hiyo lazima familia uiboronge. Kwa hiyo hapa mimi simlaumu kocha, bali tuwalaumu viongozi wetu wanamuingilia kocha majukumu yake.
Unaposema uongozi walaumiwe baada ya kuingiliwa kwa maamuzi kwa kocha Adel, hili kwako lina ukweli gani? Labda maana sisi tunaona kocha pale yeye ndo anayetoa na yeye ndo anayeingiza wachezaji.
Wewe utasema kwamba kocha unamuona ndio anayetoa wachezaji na ingiza wachezaji, lakini sisi tunaoona kabisa kocha. Mambo vipi ndugu yangu?
Salama,
Ah, salama. Kwa nini usiseme kwamba sio salama ndugu yangu, na wakati unaona mimi na hema?
amani ipo,
Amani ipo, kwa nini siwepo? Nchi yetu ya amani ndugu yangu. Kusingekuwa na amani, ina maana hata Benjamin Mkapa hapa usingeniona. Au watu wote unaowaona hapa wala hata usingewaona kama kusingekuwa na amani.
Saumu inapanda.
Wahenga wanakwambia ni heri ule kande kwenye nchi yenye amani kuliko kula pilau kwenye nchi ambayo yenye machafuko. Tanzania tuna amani. Na ndio maana unaona tunatuona tuko hapa, hakuna kukimbizana. Tanzania yetu ya amani. Kama unavyoona tunaendelea kudunda dunda. Hatina shida, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuhusu hili. Ni Watanzania ambao tumejaa ukarimu na tunaendelea kuwa wakarimu miaka nenda rudi. Wazee wetu waliotuachia nchi yetu hii kuwa na amani, basi na sisi tuendelee kuidumisha nchi yetu ikiwa na amani tele. Au mengine ni mtu tunamwachia tu Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu mpaka hapa anazidi kutufanya nchi yetu ikaendelea kuwa na amani.
Tumeuona mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Dakika 90 za mchezo zimetamatika. Tanzania bila, Uganda wanaweza kupata pointi 3 na kuondoka hapa katika ardhi ya Tanzania. Kwanza mchezo uliutazama vipi kwa jicho lako la tatu?
Kwa jinsi nilivyotazama mchezo, nikiangalia mchezo uliopita na huu wa leo huu, nimeona kama kuna utofauti kidogo, kwa sababu wachezaji ambao walikuwa wameanza kule kwenye nchi ya ugenini Misri, tumeona nikiangalia matokeo ya leo nimeona wachezaji asilimia kubwa, nimeona kama kuna mabadiliko fulani. Unajua kuna sometime katika nchi yetu hii lazima tuwe wa ukweli na uwazi. Unajua nchi yetu bwana.
Niambie ndugu yangu.
Safi, tumeona mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Wewe kwa upande wako mchezo uliuona vipi?
Bwana, leo mechi ilikuwa board, yani tofauti na mechi ya kwanza. Mechi ilikuwa board, mechi ilikuwa board kuanzia midfield, timu ilikuwa isogei kwenda juu. Mechi ilikuwa board kwa upande wa mastriker, ile position ya nafasi za mbele, watu wote ambao walikuwa za mbele leo walikuwa na kama sijui niseme kama walikuwa wamepanda kichaa, yani kama walikuwa, yani nizungumze sifa zilizidi kupitiliza, lakini outcomes yani mimi nilikuwa naona board. Mechi ilikuwa nzuri kwa upande wa mafullback wetu tu, double center ndani, na sikuelewa kwa nini mwalimu alikuja kufanya sabu ya kumuongeza Faisal, yani kwangu sikuelewa kwa sababu nilivyoona midfield imekufa. Lakini pia ukiangalia kwenye timu yetu tunamkosa mtu kama Sure Boy. Unajua kuna utofauti kati ya kucheza mechi za ugenini na mechi za nyumbani. Unapocheza mechi ya ugenini, well done kwa mechi alivyocheza mechi ya ugenini, ile ilikuwa approach yake ilikuwa nzuri. Watu wengi walikuwa na wakukaba, wanaweza kuingia ndani, ma midfield wengi, mabeki wa ndani wengi, lakini aliwalazimisha kutanua.